Amekula chumvi nyingi bila shaka. Ana umri wa miaka 78 sasa na amekuwa akiishi katika makazi yake haya kwa zaidi ya miaka 39. Eneo hili ni makazi yake aliyojenga miaka mingi baada ya kupewa na kaka yake.
Miaka kakangu alikaa hapa miaka 19, akaja akaniachia hili shamba, nimekaa hapa miaka 39. Vingine bila busa yeyote, bila lalamiko lolote.
Miaka 3 iliyopita alifikishwa mahakamani akidaiwa kuvamia eneo hilo, lakini alikata rufaa na hata hivyo anadai hakuwahi kuitwa kwenye rufaa hiyo ambayo imesikilizwa upande mmoja kisha kutolewa maamuzi yanayomtaka aondoke kwenye eneo hilo. Alipaswa kuondoa kila kitu katika nyumba hii na kupisha mfanyabiashara anayedaiwa kumiliki eneo hilo, lakini hakukaa kimya. Amepeleka kilio chake kwa watoto wake, ndugu na hatimaye kwa serikali wilayani Hai ambayo imelazimika kufika eneo hilo. Na hapa Bibi Farida akatoka kwa kujikongoja akiulaki ugeni kutoka wilaya Hai waliokuja kusikiliza kilio chake.
Aje ajenge supermarket kwa siku hizi tatu.
Amesema atakuja kujenga supermarket kwa siku ngapi?
Tatu.
Ataijenga bandarini huko.
Na kama alivyosema mwanasheria, kama mtu amekaa kwenye ardhi yake miaka 12 bila usumbufu wowote wala kesi yoyote mahakamani ya kudai uhalali wa eneo hili, kisheria hiyo ardhi ni ya kwake.
Mkuu wa wilaya ya Hai baada ya kusikiliza maelezo ya upande wa idara ya ardhi pamoja na bibi huyo, hatimaye akatoa maamuzi.
Sasa nakuelekeza TAKUKURU, mtafute Kimaro popote alipo kwenye mipaka ya Tanzania au nje, mna njia zenu, mniletee, mwambie aletwe, mkamateni, mniletee. Wewe na mkisaidiana na UCD. Tafadhali kabisa. Alafu tutajua sasa nani mwenye nguvu kati ya serikali na yeye. Na bibi, kuanzia sasa mtu yoyote asikutoe hapo. Wanisikia mabroka, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Narudia, ole wao wasogee kwenye eneo hili.
Mgogoro huu ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 4 unahitimisha misukosuko ambayo Bibi Frida Kimaro amekuwa akiipata katika nyumba yake hii, na bila shaka sasa ataendelea kuishi kwa amani katika nyumba hii ambayo iko katika eneo la Kwasadala wilayani Hai. Mimi ni Enos Masanja, AzamNews,